Kumekuwa na tetesi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa kimataifa Yanga mnaenda kuwasajili ikiwemo Kili Aziz na Moses Phiri nadhani. Hizi taarifa ni za kweli?
Sisi tutasajili wachezaji wengine wa kimataifa kujaza nafasi tulizokuwa nazo au kulingana na mahitaji ya kocha, kwa sababu kocha akisema anataka wachezaji wa kimataifa maana yake atatupa nafasi ya kusajili. Lakini kwa sasa focus yetu ni kuelekea kwenye ubingwa. Tunakwenda kwa ajili ya kutafuta alama. Tuna mechi 11 zaidi za kucheza za ligi, tuna mechi 2 za kucheza za FA, mechi 13. Tukishinda nusu finali tunakwenda finali ya kombe la FA la Azam Sports Federation Cup. Huko ndo kwenye concentration yetu. Mambo haya mengine ya Azizi anasajiliwa, sijui nani, sijui nani amekuja. Sisi sio watu wa level hizo sasa hivi. Level yetu sasa hivi tutawaambia itakapofika swala la usajili. Swala la usajili bado sana. Lakini so long as watu wanasema wanataka kuuza account zao, zifuziwe na followers wengi na nini, na tetesi zimeshakuwa nyingi, na tetesi zinaruhusiwa, tunawaacha wapige tetesi. Sisi Young Africans msitutingishe kwanza. Yaani msitutingishe. Focus yetu ni kwenye kumaliza ligi. Na sisi tukwambieni, mechi rahisi kwetu kucheza ni ya Simba, ambayo sisi kwetu haituumizi kichwa. Sema tu ni wapinzani wa jadi, lakini ni timu ambayo haituumizi kichwa. Lakini nyinyi mnaiwekea ukubwa huo. Sisi maandalizi ya mechi zote yako sawa sawa. Zote yako sawa sawa. Kwa sababu mechi zote zina alama tatu na alama tatu zina consequence kwenye ubingwa. Kwa hiyo hawa uliowataja wawili wana alama 6. Sisi tunawaheshimu wote, hata wale waliochangia alama 51 kwenye raundi ya kwanza, ikiwemo na Mungu aliyetupa alama 1 na Simba aliyetupa alama 1.
Kwa hiyo hata Simba muogope wao wa kimataifa.
Labda Simba wa porini tukikutana naye mbuga ya wanyama kule ndio tunaweza tukaogopa, kwa sababu sio rafiki wa binadamu. Lakini Simba hawa jina ambao wachezaji wana miguu kama ya kina Mayele, sasa unaogopa nini? Hakuna anayeogopa. Nyinyi ndio mnaoogopa labda. Yanga haiwezi kuogopa kucheza na Simba. Yanga haiwezi kuogopa kucheza na timu yoyote ile Tanzania. Hatuna uoga huo na wala hatujawahi kufikiria kuwa na uoga wa kucheza na timu yoyote ile.
Huyo ni afisa habari wa Yanga, anawaambia wana Yanga, andaeni nafaka, andaeni kuku na minyama, ubingwa unakaribia. Hassan, nashukuru sana.
Nakushukuru sana.
Asante. Aya, asante, ulikuwa nami Furaha Chabruma, mwenzangu ni nyuma ya kamera ni Tony Mark, na hii ni J&R Mtita TV. Kwa heri.